Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu wa chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania CHAMUITA, mtumishi wa Mungu Ado Novemba, rais wetu. Kama kuna wakati nimewahi kufuatilia na kuona kazi yake ni ngumu, na ni kipindi hichi ambacho tumepatwa na msiba wa dada yetu Irene Robert. Lakini ninatamani kama kuna kitengo cha nidhamu kwenye chama hiki, basi kinatakiwa kusajili watu ambao watatusaidia waimbaji. Sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine. Neema ya Mungu inaweza kafanya ukainuliwa ukawa mkubwa sana, lakini unahitaji msaada mkubwa sana. Ukweli ni kwamba kupitia kifo cha dada yetu Irene Robert, yani inaonyesha hali yetu ya kuhitaji msaada kuwa ni kubwa. Inawezekana chama hiki tunasajiliwa kwa sababu na nyimbo nzuri, kwa sababu naimba, kwa sababu naitwa mwimbaji. Lakini misingi ipi inazingatiwa? Inaweza ikawa inazingatiwa kwamba okay, tutakusaidiaje upate kipato, tutakusaidiaje ufanikishe kutimiza ndoto zako za kwenye eneo la kuimba, lakini hatujaangalia sifa zipi ambazo mwimbaji anatakiwa kuwa nazo ili aweze kuwa baraka kwa kanisa la Tanzania na katika mwili wa Kristo. Maana katika kujenga mwili wa Kristo si kuimba tu, kinachotangulia ni nidhamu ya waimbaji. Mimi nahitaji msaada na waimbaji wenzangu tunahitaji msaada. Kama hakuna hicho chombo, tutaangalia tu huyu ana sauti nzuri, huyu anaimba vizuri. Hakuna wazee ambao tumewaingiza kwenye hiki chama watakaosaidia kutuambia kanisa la kwanza lilitembeaje na huku tunakoenda tunakuwa tutembeaje. Naomba nikwambie, utitiri wa waimbaji utaongezeka, lakini waimbaji wasio na Mungu. Ukweli ni kwamba nyimbo za Injili zimehudumia wengi, shuhuda ni nyingi, lakini tunahitaji msaada. Mtu ameanza kuimba akutanishwe na wazee na ajue. Yaani kama unavyoona vyama vya waimbaji wa nyimbo za duniani huko, unasikia kaitwa leo kaojiwa, kaitwa leo kaambiwa jambo hili, kaitwa leo kaonywa hili, kaitwa kaambiwa futa wimbo wako, kaitwa kaambiwa mavazi yako hayakufaa. Wapatikane wazee wa imani wanaoweza kulea waimbaji. Mtu hawezi kufuata misingi ya kiroho hata kama anaendelea kuimba, asimamishwe. Yaani kama unavyoona watu wa duniani, kuna wakati wanasimamishwa, kuna wakati wanazuiliwa, kuna wakati wanaambiwa umesimamishwa kufanya muziki wa kipindi fulani. Mtu ana maisha ambayo anaonekana hasaidiki, na yanatukanisha jina la Kristo, yanashusha thamani ya muziki wa Injili. Ashughulikiwe kwa lengo la kumsaidia kwamba hatuimbi tu, tunamwimbia Mungu, na huyo Mungu ana kanuni na taratibu. Asipofuata kanuni na taratibu, hata kama ana sauti nzuri, aende akaimbie chumbani, aende akaimbie nyumbani, aimbie watoto wake. Lakini kama anataka kumwimbia Mungu kutoka hadharani, apandishwe kwenye madhabahu Mbeya, wapi wapi, kuna misingi ifuatwe. Tusiangalie tu ana sauti nzuri, ana nyimbo kali. Tunahitaji msaada. Kila mwimbaji ametokea kwenye jamii mbalimbali na nidhamu mbalimbali, familia mbalimbali, lakini tunapokuja kwenye eneo la uimbaji tunatakiwa kuwa na uniform moja inayohubiri Ukristo wa kweli, inayohubiri utumishi wa kweli, inayoonyesha hawa wanaoimba ni kielelezo, wameacha dhambi, hawataki dhambi na wanakemea dhambi na wanapambana na dhambi. Mimi nahitaji msaada na wewe unahitaji msaada, lakini tunahitaji watu. Maana ukweli ni kwamba nikiangalia kwa kipindi hiki hata wachungaji wametuweka mbali, kwa sababu imeonekana waimbaji wana kiburi, hawasikilizi, hawaonyeki, hawafundishiki. Lakini wanatakiwa kupatikana watu, hata wale waimbaji waliotutangulia ambao shuhuda zao ni nzuri, walishinda, walifanikiwa, walistawi, walifanya mambo ya kufanyika baraka kwenye kanisa, wamezaa matunda yanayoonekana mpaka hii leo. Maisha yao yalikuwa yanaandikika Ukristo. Leo unaimba vizuri, una sauti nzuri, nyimbo nzuri, unapata jina kubwa, lakini maisha yako hayatangazi Ukristo, yanatangaza mambo ya hovyo. Msiba huu unatakiwa tufundishe kitu kwamba kuna mahali tumeenda. Na wachungaji tusiangalie tu kwamba mtu ana nyimbo nzuri, tusiangalie tu mtu ana sauti nzuri, tuzingatie misingi na kanuni ya Ukristo. Wakati mwingine tumieni waimbaji wa kanisani kwenu, waleeni vizuri, wasapotini, wainuke, kwa sababu najua huyu nimemlea vizuri, atafanyika baraka.
Tukipata watoto wako uliowalea vizuri wewe, watoto wa fulani waliolelewa vizuri na wale waimbaji wa kanisa waliolelewa fulani, hao watasimamisha Ukristo na nyimbo za Injili zitarudi kwenye thamani. Wakati huu ni wakati ambao hata nyimbo hazijulikani za Injili ni zipi, za duniani ni zipi. Mpaka mwimbaji wa duniani naye anaimba anasema hii ni nyimbo ya Injili, kitu ambacho huko nyuma tunasimuliwa haikuwepo. Watu walikuwa wanapiga makofi tu. Leo tunakusanyika waimbaji zaidi ya 50 na hakuna kitu kinatokea. Tumepewa muda wa kutosha tuimbe, hakuna nguvu inatembea. Hii inaonyesha kuna namna, kuna mahali tumefeli, kuna mahali tumeenda ambapo tumepotea. Lakini bado nafasi ya kurudi kwenye mstari ipo. Yanapotokea mambo kama haya yanatuhubiria kwamba hali ni mbaya, kuna mahali tumeenda, uovu umezidi, dhambi imeongezeka, machafu yamezidi. Wakipatikana wazee, shida sio kukosea, shida sio kufeli, shida sio aina ya maisha. Wakipatikana wazee ambao watakuwa wanasimamia jambo hili, kuwaonya, kuwakemea, na mtu asipofuata misingi asisikilizwe, asialikwe. Hataki kusikiliza wazee, hataki kufuata misingi ya imani, atulie nyumbani na nyimbo zake akarekodi, asikilize mwenyewe nyumbani. Kama ambavyo tunaona watu wa duniani wanafungia, kanisa limeshindwa vipi?